Walilazimika kumsihi mshukiwa mmoja wa mauaji kutojiua katika eneo la Kayole mapema leo baada ya mshukiwa huyo kutishia kujiua kwa kisu. Imekuwa mchezo wa paka na panya kati ya maafisa wa polisi kutoka kitengo cha DCI kabla ya kumtia mbaroni, kama anavyotuelezea Nanok Loren.
Ulikuwa ni mchezo wa paka na panya kwa jamaa huyu katika ghorofa ya 5 ya jumba hili pamoja na maafisa wa polisi mapema leo katika eneo la Kayole hapa jijini Nairobi, tukio ambalo liliwavuta wakazi wa Kayole kwa idadi kubwa. Mshukiwa huyu alikuwa akijaribu kuponea kukamatwa na maafisa hao baada ya kushukiwa kumuua mpenziwe wa zamani Margaret Muchemi wiki iliyopita kwa kumfunga mikono na miguu na kisha kuiteketeza nyumba yake katika eneo la Njiru kabla ya kutoweka na kuelekea mafichoni.
Chini. Sasa kufungua mlango. Nilikwambia you have a life to live. Don't do it.
Kwa takriban saa 5 alikuwa amejifungia katika nyumba hii akitishia kujitoa uhai kwa kisu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Don't do it. Sasa ya nini? Haya sawa.
Maafisa wa polisi walionekana kumshawishi asiendelee na mipango hiyo, ila alionekana kutia bidii katika kutia makali silaha yake na kujitia majeraha mwilini.
Sasa yeye anasema anataka kukufa na watu wengine, ndio amekatalia pale juu, anakatiwa mpaka balcony washuke, anakataa. Ako na visu mbili, ana sharpen hapo, kisu kwa kisu, anataka kudunga mtu.
Baada ya muda mrefu wa ushawishi kwa uwezo wa gari hili la zimamoto, jamaa huyo aliokolewa na kukamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Buruburu.
Piga kabisa. Piga kila kitu.
Nanok Loren, TV47.